Uongozi wa klabu ya Young Africans umesema Senzo Mazingiza Mbatha ameanza majukumu yake ndani ya klabu hiyo kwa kufanya mambo matatu: kutengeneza mfumo wa uendeshaji, kusimamia kamati ya katiba na ile ya mabadiliko. Senzo aliwahi kuwa afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba kabla ya kutimkia Young Africans majuma kadhaa yaliyopita. Ameajiriwa na mabingwa hao wa zamani katika soka la Tanzania bara kusaidia kusimamia mabadiliko ya utawala ndani ya klabu hiyo. Makamu mwenyekiti wa klabu Young Africans Fredrick Lameck Wilfred Mwakalebela amesema jukumu kubwa aliloanza nalo Senzo ni kutoa ushauri katika mchakato wa mabadiliko. Majukumu yake kwa sasa ni kuishauri klabu katika mchakato ambao tunaofanyia kazi na tunafanya shughuli hiyo na watu wa La Liga, alisema makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela. Amesema tayari ameshashiriki vikao vingi katika kushauri kuelekea kwenye mabadiliko ya uendeshaji wa klabu hiyo. Vingi vimefanyika tangu ameingia Young Africans, lakini jambo kubwa ni lile la kutengeneza mfumo wa uendeshaji, kusimamia kamati ya katiba na ile ya mabadiliko, aliongeza Mwakalebela. Awali mwenyekiti wa klabu Young Africans Dr. Mshindo Mbete Msola alisema wapo kwenye mchakato wa kukamilisha andiko la kwanza la muundo mpya wa klabu ya Young Africans. Kamati ya sheria na katiba italipitia, kisha viongozi wa matawi nchi nzima watapelekewa na kutakuwa na kablasha la katiba pendekezwa na muundo pendekezwa. Tutatoa muda wa majuma matatu kwa ajili ya majadiliano na kupitia kabla ya kwenda kwenye mkutano mkuu ambao ajenda zitakuwa mbili: mabadiliko ya katiba na muundo wa uendeshaji wa klabu. Tukikamilisha mchakato wa mabadiliko, tunaachana mambo ya katibu mkuu na mwenyekiti, tunaingia kwenye mfumo mpya, amesema Dr. Mshindo Msola. Wakati huo huo, mshauri wa klabu Young Africans Senzo Mazingiza Mbatha amewataka mashabiki na wanachama wa klabu Young Africans kuendelea kuwa kitu kimoja ndani ya timu hiyo ili kuhakikisha wanapata mafanikio kwa pamoja. Katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Senzo ameandika ujumbe huo ambao umelenga mipango yao ndani ya msimu huu kwa kuwagusia wachezaji, viongozi, benchi la ufundi sambamba na mashabiki pasi na kuwasahau wanachama. Tuijenge klabu yetu kwa pamoja, tujikite katika klabu yetu kwa kuwapa kipaumbele viongozi wetu, wanachama na wafanyakazi wetu wa klabu, ameandika Senzo. Aidha, Senzo amesema kwa umoja wao watazingatia kamati ya ufundi na wachezaji wa klabu hiyo kwa kuamini kwa pamoja naweza. Young Africans ni moja ya klabu ambazo zimenuia kufanya vizuri katika msimu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara 2020-2021 ili kuwapokonya ubingwa wapinzani wao katika soka la Bongo, wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wameutoa ubingwa wa Tanzania bara kwa mara ya tatu mfululizo. Tayari Young Africans wameshacheza mchezo mmoja wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu huu wakicheza dhidi ya Tanzania Prisons na kuambulia matokeo ya sare ya goli 1-1, na sasa wana alama moja kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hii ni Sport Update kutoka Dar24 Media. Mimi ni Shaban Kondo, nikutakie kila la heri na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Embo
Hapa na big musician Omari Vishimo anasema kwamba anataka kukutana na Mukoko na Tusila.
Aka marketing manager.
Hebu ni
wali nanga ya nzoto ekosela mokula nini bula nini pate nga nazala kimia emboko ya bampayara. Je, watu wa Kongo ndo tunataka kufanya vitu viwe vikubwa juu da Young Africa tulikuta kidogo iko chini, lakini ma GSM ikatupandisha.
bwana Omari, papa nani?
Papa Senzo.